Kwa hiyo asibaki tena mtu.
Hapa wote tutawachukua. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa leo tumeshaamka asubuhi na tushamaliza swala ya asubuhi. Inshallah tunajitayarisha kwenda zetu katika ziara, jambo ambalo moja ni muhimu kabisa, hasa kuona yale maeneo ambayo tutakapokwenda katika ibada yetu ya hija, basi tutakuwa tupo katika maeneo hayo. Kwa hiyo inshallah hapa tutakuwa na mahujaji wawili watatu, tutaanza kuwauliza na kutaka maoni yao katika taasisi yetu hii ya Tauhidi. Inshallah hapa yuko hujaji mmoja, Sheikh Mbwana, Haji Mbwana. Hapa tutaanza na Haji Mbwana, atajitambulisha jina lake, alafu tena atajieleza yeye ametokea wapi na yupo katika taasisi gani inshallah.
Assalamu alaikum. Mimi naitwa Mbwana Salum Mbwana. Niko katika kikundi cha mahujaji cha Tauhid Islam.
Sasa Jabir unamkimbia huko atakao.
Tumemaliza sala alfajiri, sasa tuko tunataka kuelekea kwenye ziara katika mji wa Maka. Kwa hivyo sasa hivi tunajitayarisha kutoka hapa inshallah. Inshallah tukijalia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Suleiman Muhammad Masud, natokea Zanzibar. Mimi niko katika group la Tauhidi na alhamdulillahi kikosi cha Tauhidi ni kizuri. Alhamdulillah, mpaka sasa maandalizi yao mazuri na tumefika hapa alhamdulillah, kila kitu kinakwenda vizuri kama kilivyopangwa na Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha iwe hivyo. Kwa hivyo tunashukuru sana, na hivi sasa tunaelekea kwenye ziara mbalimbali. Inshallah khairi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naitwa Salum Vita Juma, ni miongoni mwa mahujaji. Nashukuru uongozi kwanza wa Tauhidi tangu tulipofika hapa. Tangu tulipofika hapa umetupokea vizuri na mahujaji wote tuko salama, wazima wa afya, na tunaendelea kufanya ibada kama alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu. Na hivi sasa tuko katika matayarisho ya kwenda kufanya ziara ambayo ni miongoni mwa hizo taratibu za hija zenyewe, kwamba kwenda kuona maeneo yale ya historia na kuweza kujua yepi yaliyotokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wetu. Kwa hivyo nayo pia ni mafunzo makubwa sana kuweza kujua nini ambacho kiliwakuta na namna gani walivyopata tabu katika kusimamisha hii dini, na sisi tunatakiwa nini tufanye ili kuendeleza harakati hizi za dini insha Allah. Kwa hayo yote nasema kwamba tunashukuru sana uongozi kwa hatua hii ambayo tumefikia, na kwa mahujaji wote tunatoa pongezi, kwa hali hiyo inshallah, na Mwenyezi Mungu awabariki katika kila hali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naitwa Ahmed Ali Abdallah, natokea Zanzibar na nimekuja hapa kufanya ibada ya hija na kikundi cha Tauhid Development Network. Tunashukuru alhamdulillah, safari yetu imekwenda vizuri. Tumefika salama, uongozi umefanya kazi kubwa kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa, na mpaka hivi sasa karibu mahujaji wote tuko vizuri, na hii leo tunategemea kufanya ziara ya maeneo matukufu ili mahujaji kwenda kujionea hali halisi ilivyokuwa ya hapa Maka inshallah.
Wapenzi watazamaji, kama mnavyoona hapa ni mabasi karibuni matatu manne ambao wanapanda mahujaji wa Tauhidi kuelekea katika ziara maeneo matukufu katika mji huu mtukufu, na hii ni eneo ambao ndo tumefikia mahujaji wa Tauhidi, kama mnavyoona msikiti ule pale ambapo si mbali sana, japo kuna kilima, inakuwa kama ni mazoezi kwa ajili ya mahujaji wa Tauhidi Development Network na mahujaji wa nchi nyingine. Leo ni siku maalum ya ziara, ni siku maalum ya ziara.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi naitwa Ali Abushiri Abubakari, niko katika taasisi ya Tauhidi kwa ajili ya ibada ya hija. Makazi yangu ni Tanzania, mkoa wa Pwani, wilaya ya Mafia, Kisiwani Mafia. Nashukuru alhamdulillah, Tauhidi wametuleta hapa kwa salama na amani. Tumeanza ibada yetu ya umra juzi, Tumemaliza kwa salama na tawafu na sai, alhamdulillah. Na leo hii Mungu akipenda tunaenda ziara ya ndani ya mji huu wa Maka kuangalia mambo mbalimbali ya kihistoria. Alhamdulillah, tunaendelea vizuri, afya iko vizuri, ibada iko vizuri. Msikiti wa Haramu ambao mbele yako unaona tawa ile kubwa ambayo inaonyesha jina Allah, ina saa na jengo kubwa la kisasa alhamdulillah, na ndio kigezo, alama yote utakapokuwa ujue hapo ndio msikiti mkuu wa Haramu. Jazakallahu khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya bwana, hapa sasa hivi tunaye mzee wetu huyu, wallahi mashallah amependeza kabisa, na sasa hivi yuko tayari katika suala zima la kwenda katika ziara katika mji mtakatifu huu wa Maka. Kwa hiyo tutamwacha sasa hivi aendelee na kujieleza pamoja na kuwaeleza Watanzania na wananchi wote duniani inshallah.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mimi jina langu naitwa Yasini Muhammedi Gumsani. Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu nimefika katika mji huu mtakatifu wa Maka, ambapo leo kama tunavyoangalia msikiti wetu huu hapa wa Maka, ambao leo tumefika na tunafanya ziara katika maeneo mbalimbali ya hapa Maka. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin. Kikubwa kuliko vyote, ndugu zangu Waislamu, unatakiwa uweke nia na hiyo ufanye maombi kumwomba Mwenyezi Mungu akujalie, akuhakikishe kwamba unafikisha anakufikisha hapa maeneo ya Maka ambapo kutimiza nguzo ya tano ya Kiislamu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tuko hapa na taasisi ya Tauhidi. Kwa kweli taasisi hii ni nzuri, wametukirimu kwa namna nyingi na wanatupa huduma mbalimbali, na naomba Waislamu wenzetu kwamba ambapo hamjapata fursa ya kufika hapa Maka, njooni na taasisi ya Tauhidi ambayo mambo yote wanamaliza Tauhidi. Kwa kweli alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi sikutarajia kama ningefika hapa Maka, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenijalia kufika hapa Maka na kuweza kugharimu kwenda kufanya ibada mbalimbali katika mji mtukufu wa Maka. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin. Na jana kama mnavyojua tulikuwa tunaendelea na ibada mbalimbali na tulifikia hapa Maka na wenzetu tunafanya ibada za kumshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah, kabla ibada ya hija haijaanza, na tumefanya umra. Nimefanya umra mimi, nimefanyia umra wazazi wangu, alhamdulillah rabbil alamin. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunijalia, kwa kunipa tawfiki. Asante sana.
Tafuta mwingine yuko mic.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tunaendelea vizuri sisi mahujaji wa Tauhid. Mpaka sasa ibada zinaendelea. Leo tunaenda ziara kama unavyoona, na mashallah hoteli yetu iko karibu kabisa na msikiti mkubwa huu. Kwa hiyo tunafurahi sana, na inshallah Mungu ajalie na wengine wapate fursa ya kuja inshallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina naitwa Mwalimu Musa Shabani Ali. Kwa hivi sasa tuko kwenye basi katika mji mtukufu wa Maka tukijiandaa kuelekea katika ziara nikiwa pamoja na mahujaji wenzangu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe dua zetu pamoja na ziara zetu ziweze kutimia na hatimaye kupokelewa kama tunavyotarajia inshallah.
Changamka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Jamali Saidi Mtondo, nipo mji wa Maka, tupo kwenye basi, tupo kwenye ziara, tunaelekea mji tukufu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Masud Hamad Abdallah. Alhamdulillah, tuko katika maandalizi ya kusubiria ibada tukufu ya Hija. Sasa hivi tunaelekea kwenye ziarati ya maeneo matukufu katika mji huu mtukufu wa Makka pamoja na mahujaji wenzetu inshallah. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu atukubalie ibada yetu hii inshallah. Ni haji mabrur inshallah.
Wapenzi watazamaji, kama mnavyoona hapa mahujaji tayari wameshaingia katika basi, lakini pamoja na kwamba mahujaji wameingia katika basi, ninaye mtu muhimu sana hapa katika taasisi ya Tauhidi kama mnavyomuona watazamaji, amebeba mizigo yake.
Ahmad water. Naam. Naam bwana. Bi Sheikh Saidi kunaweka maji kwa ajili ya mahujaji ili wapate maji ya kunywa wanapokwenda, kutokana na hali ya huku ya joto nini. Umechukua maji na hivi unavyoona ni baadhi ya vyakula kwa ajili ya mahujaji wetu wagawe huko tunapokwenda katika ziara tunapoelekea.
Jaribu kuonyesha.
Hii ni mlo wa asubuhi kwa ajili ya mahujaji wetu huko wanapokwenda. Ni menu. Hii ni menu hii kwa ajili ya mahujaji wetu huko wanapokwenda kwa gaia kwa ajili ya chakula cha asubuhi inshallah.
Wapenzi watazamaji, huyo ni mpishi wa zaidi ya miaka 10 wa taasisi ya Tauhidi ambayo karibuni kila mwaka huwa tunakwenda naye kwa ajili ya ibada ya hija, ambapo yuko katika maandalizi ya chakula. Ni naye dada hapa, huyu ni mpiganaji maarufu wa taasisi ya Tauhidi. Ngoja nimpe mic ajitambulishe, aeleze chochote alichokuwa nacho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Taharen, kiongozi katika viongozi wa Tauhidi. Alhamdulillah, safari yetu iko nzuri mpaka sasa hivi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kabul. Nasema hujaji wetu wanakwenda kwenye ziara, Allah iwafikuhum inshallah.
Vipi habari upande wa mahujaji wa Tauhidi upande wa Zanzibar wamejiandaje?
Assalamu alaikum. Mashallah, wako wazuri sana alhamdulillah, darasa zimewafaa na wanazifanyia kazi alhamdulillah.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Aida Songoro. Sasa hivi tunaenda kwenye ziara. Sasa hivi tunaenda kwenye ziara.
Shika maiki kabisa.
Sasa salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafurahi kuingia katika nchi ya Maka na msikiti. Tumefanya ibada yetu vizuri, tumetufu, tumemaliza kila kitu. Sasa hivi tunaenda kwenye ziara. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Huduma ya tauhidi inaendelea vizuri. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Bado hatujaondoka, magari ndio hayo kama mnavyoyaona. Naye kiongozi hapa wa Tauhidi huyu anashughulika na Wizara ya Mambo ya Nje, unaweza ukasema. Ngoja mwenyewe ajitambulishe hapa, ndio mkuu wa itifaki leo katika hii safari.
Salamu alaykum warahmatullah. Naitwa Zuberi Saidi, ni kiongozi wa Tauhidi na ni kiongozi ambaye nafanya uhusiano kati ya Saudia na Tanzania kwa upande wa maandalizi ya mahujaji, na hapa sasa hivi tupo katika maandalizi ya kuwapeleka mahujaji katika maeneo ya ziara mbalimbali katika huu mji wa Maka, katika Jabali Thauri, Jabali Nuri, kuwaonyesha maeneo ya Arafa atakapokuwa kesho kutwa na maeneo ya Muzdalifa na Jamarati. Na alhamdulillah kwa taasisi ya Tauhidi tunashukuru kwamba Allah, mahujaji wetu wote wameingia kutoka Tanzania, na hivi sasa hivi mahujaji wana furaha kubwa kabisa, na sasa hivi pia tunawapatia breakfast hizi katika ndani ya mabasi kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada ya hija. Shukran.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona breakfast hiyo tayari inaandaliwa, ambayo tunakwenda nayo, kila mtu atapewa chakula chake kwa kutokana na tumeondoka asubuhi sana leo katika mji huu mtukufu wa Maka mjini hapa, tunaelekea huko sehemu za maziara. Yupo hapa kiongozi mwingine wa Tauhidi upande wa Zanzibar, yupo
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo ni siku ya ziara kwa taasisi ya Tauhidi, na mimi ni mmoja katika viongozi wa Tauhidi, niko kule kutoka Zanzibar, na tuko hapa kwa maandalizi ya mwisho ya kuelekea kwenye ziara, ikiwa leo ni mwezi 4. Naam, asante.
kujitambulisha tu.
Ajmain sallim tasliman kathira. Tupo katika kufanya ziara ya Maka, kuelewa baadhi ya maeneo mbalimbali kwa ajili ya taasisi ya Tauhid. Kwa hiyo tunamwomba Allah tabaraka wa taala atuthibitishe katika haki, na vile vile lengo kuelewa maeneo mbalimbali matukufu katika mji huu mtukufu, mji aliyozaliwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndio tupo hapa katika hoteli ambayo tuliofikia katika njia ya Ijad, ndio baada ya dakika 5 tutakuwa tumeelekea katika maeneo hayo. Wajazakumullahu khaira wa barakallahu.